Mwendokasi TV.
Mtazamaji wa Mwendokasi TV, na hii leo tumetembelea shule ambayo imekuwa ya kwanza kitaifa ambayo inapatikana wilayani Karagwe mkoani Kagera, na shule hii si nyingine bali ni Santa Peter Claver Primary School. Shule hii shule ambayo ipo chini ya jimbo Katoliki la Kayanga, jimbo la wilaya ya Karagwe. Shule hii imefanya vizuri kitaifa kwa kushika nafasi ya kwanza, lakini imefanya vizuri kimkoa kwa kushika nafasi ya kwanza na imefanya vizuri kiwilaya kwa kushika nafasi ya kwanza. Itakumbukwa wale wanafunzi 10 bora, pia mwanafunzi mmoja anatoka katika shule hii. Twende mbele tuone shule hii inafanyaje kwa kuzungumza na mwalimu mkuu. Akionyesha furaha ya kupata nafasi ya kwanza kitaifa, mwalimu mkuu wa shule ya Mtakatifu Petro Mwalimu Alklausi Karokora Mtalemwa ameanza kwa kutoa shukrani kwa wafanyakazi wenzake na wadau mbalimbali wa elimu kwa kuonyesha ushirikiano katika kuandaa watoto kupata ushindi mnono walioupata.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ametuwezesha, ndiye ametupa uhai na kutupa nguvu za kuweza kumtumikia kwa njia ya kulielimisha taifa lake. Tunamshukuru Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza ambaye ndiye mmiliki shule ya jimbo. Tunawashukuru wazazi na wadau wote wa elimu ambao tumeshirikiana nao vema. Serikali inatuelewa, tunashirikiana vizuri na serikali, walimu, wahudumu wote. Kwa hiyo sote tumefurahi sana na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Padre Mtalemwa ametoa rai kwa wadau wa elimu kuthamini elimu ya nyumbani.
Neno la shukrani tu kuwashukuru hasa chombo hiki cha habari ambacho kimeona ni vema kuhabarisha jamii, ni kuwapelekea ujumbe huu muhimu sana na habari njema hili watu kujua nafasi yao. Karagwe tunafikiri kwamba labda sisi tuko nyuma, kwamba labda ambako ni bora ni mbali kule Mwanza wapi na kadhalika Dar es Salaam, lakini wanaacha hazina kubwa, wanaacha mambo mema mazuri na nafuu hapa kwetu, wanaenda kuhangaika.
Mkoani.
Kumbe kazi mlioifanya hii ya kuhabarisha jamii kuhusu jambo hili, jambo jema kabisa kati yetu.
Amesema ushindi ni kawaida kwa shule ya Mtakatifu Petro na walijipanga kuhakikisha wanapata ushindi mzuri, huku akiwaomba wazazi kuendelea kuwaamini na kusema kuwa shule imejipanga hata kwa mwaka kesho kukaa kwenye nafasi hiyo na kuwa na wanafunzi wengi katika wanafunzi 10 bora, ikiwa mwaka huu shule hiyo ina mwanafunzi mmoja aliyeingia katika 10 bora akiwa nafasi ya 5. Je, nini malengo ya shule hiyo kwa miaka ijayo?
Ushindi sio jambo jipya kwetu. Tulijiwekea mkakati kwamba mwaka huu tuweze kuingia katika 10 bora, na tukaweka mikakati, tukajitahidi kuifuatilia na kuisimamia kuona kama kweli tutaweza kuingia kwenye hiyo 10 bora. Tukaingia kwenye 10 bora mpaka 5 bora mpaka namba 1.
Shule ya msingi Santa Peter Claver ni shule ya bweni iliyoko kata Bugene wilayani Karagwe mkoani Kagera, iliyopata ushindi kwa kushika nafasi ya kwanza kitaifa kati ya shule 9736 na kimkoa nafasi ya kwanza kati ya shule 495, huku kiwilaya ikishika nafasi ya kwanza kati ya shule 70, shule zilizo kwenye kundi la watahiniwa zaidi ya 40 kwa matokeo ya darasa la 7 mwaka huu.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z super no.